Ya dakika 90 za mchezo ambao ulisubiriwa kwenye muda mrefu kweli kweli za ngao ya hisani kati ya Young Africans ambao walikuwa wenyeji dhidi ya Simba Sports Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa zimekata utepe wake kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Bao la Maxi Mpia Nzengeli ndio ambao limeleta utofauti katika mchezo huu wa leo. Miongoni mwa vitu ambavyo vilisubiriwa pengine ukiachana na 8-8 ya siku ya leo, basi ni bao la Maxi Mpia Nzengeli ambalo limepeleka furaha kwa Young Africans. Sasa hapa bwana, tutakwenda kutazama mchezo huu na baadhi ya matukio ya muhimu ambayo yametokea kwenye mchezo wote na ni nani ambaye alikuwa ananufaika katika dakika hizo 90. Tukio la kwanza ambalo nimelitazama katika mchezo huo ni tukio la Shomari Salum Kapombe ambaye alikuwa na golden chance kwenye dakika za mwanzoni mwa mchezo ambayo alishindwa kutumia, na Djigui Diarra alionyesha ubora wake katika hilo tukio. Move ambayo Shomari Kapombe aliingia moja kwa moja kwenye 18 ya Yanga, lakini outer pass ambayo alipiga iliishia kwenye mikono ya Djigui Diarra, lakini kulikuwa kuna option zaidi ya moja kwa Shomari Kapombe ili kuhakikisha anakwenda kuipatia timu yake bao la mapema zaidi, kwa sababu ukitazama ile movement Shomari Kapombe aliisha kuwa yupo kwenye whole space, yani kwenye eneo ambalo yeye yupo huru na hakuna beki yote anamfanyia reaction. Dhidi mpira ambao alienda kuupiga ambao ni out, ambao nia yake ni kumpelekea Joshua Mutale, ndio ambao ulikuwa ni kisababishi cha kuwakosesha Simba bao la mapema zaidi, kwa sababu ulikuwa ni mpira hafifu, lakini pia ulikuwa ni mpira ambao haukuwa direction kuelekea kwa Joshua Mutale, ulikuwa ni kama 50-50 ya Djigui Diarra pamoja na Joshua Mutale, na Djigui Diarra akaenda kuucheza mpira ule. Ni tukio la kwanza ambalo nililitazama katika mchezo huo na nilikuwa naona kama Simba walikuwa na uwezo wa kupata bao katika dakika hizo za mwanzoni. Tukio la pili sasa, piga ni kupige, ni la Prince Mpumelelo Dube. Pengine Young Africans na wenyewe pia walikuwa katika nafasi nyingine nzuri ya kupata bao la mapema kupitia kwa striker wao ambao alianza katika mchezo huo, Prince Dube, kwa sababu ukitazama mchezo wenyewe, move yenyewe ambavyo ilikuwa inaenda, Prince Dube alikuwa ni yeye against Musa Kamara, golikipa wa Simba, 50-50, lakini Prince Dube ukiangalia shuti lake lilikuwa kwenye accuracy nzuri, bahati tu ni mwamba ambao ulienda kuupokea ule mpira, lakini no way out, ni Yanga walikuwa tayari wameshaandika bao la kwanza, kwa sababu Musa Kamara alishakuwa amepotea, mabeki wakati wa Simba ndo usiseme kabisa, yani Chefondo pamoja na mwenzake walikuwa wameshapotea kabisa. Kwa Prince Dube alikuwa na nafasi ya kuandika bao la mapema kwa Yanga, ni bahati tu kwa Simba ule mpira kwenda kukwama kwenye wavu. Tukio hilo la pili ambalo kwenye mchezo huo lilikuwa la kutazamwa zaidi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Haya bwana, ngoma ikaenda piga ni kupiga, Young Africans wakiwa kwenye ubora mkubwa. Honest, bado Yanga wapo kwenye ubora. Kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, wanatakiwa kuelewa bingwa mtetezi bado yupo kwenye ubora wake ule ule na pengine umeongezeka. Ni ngumu kukubali Yanga wapo kwenye ubora kwa sababu timu zote zinashindana, lakini Young Africans kile ambacho walikifanya kipindi cha kwanza, mimi binafsi nadiriki kusema bado wapo kwenye ubora ambao walimaliza nao msimu uliopita. Hayo ndio yalikuwa matukio mawili ya msingi kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, tukio lingine la msingi ambalo nilitazama kwanza ni bao la Maxi Nzengeli. Kabla ya bao la Maxi Nzengeli, binafsi nilikuwa naona Simba wana uhatari zaidi ya kuruhusu bao kwenye dakika za kipindi cha pili za mwanzoni kabisa. Kwa sababu gani? Che Fondoh Malone, yes, tunajua ni miongoni mwa mabeki bora, lakini pia Karaboue ni miongoni mwa mabeki ambao kama hatopandisha soksi zake juu, mashabiki wa Simba ni wepesi sana kuona makosa ya eneo lao la ulinzi. Yaani nadiriki kusema kama ataendelea kucheza kama anavyocheza saizi, atakuwa na wakati mgumu ndani ya Simba Sports Club. Che Fondoh Malone, honest, kila shabiki wa mpira wa miguu Tanzania wanaamini kwamba Che Fondoh ni miongoni mwa mabeki bora. Pacha ambaye anacheza naye na wasiwasi naye kwa kiasi, kwa sababu kasi yake, ujasiri wake, yani umakini pamoja na ujasiri ambao anautumia kwenye eneo lake la ulinzi havilingani na uwezo wake, kwa sababu naona anaweza kabadilisha staili yake ya uchezaji. Ukimtazama na mfano rais, mtazame Ibra Bacca wa Young Africans. Bacca honest, yeye binafsi haenjoy kubaki na mpira mguuni, ndio maana haraka sana akiwa na mpira mguuni anajitahidi kuondoa, lakini pia ni wabeki wagumu kupitika. Amejua udhaifu wake kwamba yeye control yake ya mguuni sio bora, hivyo afanye reaction na kukaa na mpira wa mguuni kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia kwa Inspector Karaboue amekuwa anajiamini kupitiliza na hana huo uwezo wa kukaa na mpira mguuni kwa dakika nyingi. Kwa mimi kwangu naona anatakiwa kujitathmini katika hilo eneo, kwa sababu ni eneo ambalo ukifanya kosa ni lazima uadhibiwe. Kitu kingine kwa mwalimu wa Simba, hichi ni kitu kingine kwenye kipindi cha pili ambacho kilionekana. Nilimuona Debora Fernandes kwenye kipindi cha kwanza akiwa kwenye ubora wake ambao aliishia kwenye mchezo dhidi ya APR, nikiwa na maana siku ya Simba Day, lakini pumzi yake inawahi kukata. Hicho wana Simba wanatakiwa kubali, timu yao kwenye fitness bado haipo sawa. Naamini uwezo wa Debora Fernandes, lakini leo nimegundua kwamba fitness yake ipo chini. Kwa mwalimu wa viungo wa Simba anatakiwa kufanya kazi yake kiufasaha zaidi. Simba ilikata moto kuna muda pale katikati, yaani alikuwa na shughuli nzito sana Jean Charles Ahoua kufix ile gap la Debora Fernandes ambaye alikuwa ameshachoka. Ndio maana muda mwingi alikuwa hatamani kuwa na mpira tena. Yaani zile gonga gonga ambazo alizifanya kipindi cha kwanza, kipindi cha pili zilikuwa zimesha kuisha. Kwa mimi kwangu naona hilo lilikuwa ni tukio lingine kwa mwalimu wa Simba, atakiwa kujitathmini kwenye eneo hilo kuhakikisha fitness ya timu yake inakuwepo kwenye level moja. Yaani kuanzia dakika ya kwanza mchezo ambapo mmeanza kwenye ubora ule ule, tunategemea kwenye dakika za 80 hadi 90 walau kama imeshuka fitness ni kwenye asilimia chache, lakini Simba walishapoteza fitness yao ambayo walianza kwenye dakika ya kwanza mchezo kadiri dakika zinavyozidi kwenda. Kwa kuna eneo ambalo watakiwa benchi la ufundi la Simba lijitathmini. Kwenye goli la Max Nzengeli, walinzi wakati wa Simba bado naona Che Fondoh Malone pea yake na Inspector Karaboa haijakaa bado sawa, yani haijakliki. Pengine huko mbele wanaweza wakatupa kitu bora kutokana na siku wanavyozidi kuzoeana, lakini kwangu mimi naona mpaka hivi sasa bado hawajakliki kwenye mfumo wa kutengeneza defense line ngumu ya kati ya Simba. Max Nzengeli alitumia huo udhaifu, yani ukiona golikipa wa timu pinzani anafikika kiurahisi, basi eneo la ulinzi wa kati wanatakiwa kujitathmini. Yani Che Fondoh pamoja na mwenzake Inspector Karaboa wanatakiwa kujitathmini kwenye eneo hilo, kwa sababu golikipa Kamara alikutana na 1v1 nyingi na washambuliaji wa Young Africans. Nilikwambia Dube alikutana naye, Max Nzengeli goli ambalo amefunga ilikuwa ni 1v1 na matukio mengi ambayo alisave Musa Kamara. Kwa hilo ni tukio lingine. Tukio la mwisho hili sasa ndio ambalo watu wengi pengine wanalitazama katika mtazamo tofauti. Dakika za mwishoni Kelvin Kijili kaisha overlap, yupo na mali, anaingia kwenye 18, anakutana na Shadrack Boka ambaye tayari alishanyanyua mguu juu. Mimi naweza nikasema ilikuwa ni penalty kwa upande wangu, kwa sababu faulo ikifanyika ndani ya 18 obviously ni penalty, hiyo haina mjadala. Sasa uzito wa faulo ni jukumu la mwamuzi, ndicho ambacho Hersi Said ameenda kukiamua hapo. Alikuwa na maamuzi bora kwenye mchezo mzima, lakini tukio hilo la mwisho pengine kutokana na dakika na tempa mchezo hakuweza kuamua kuwa ni mkwaju wa penalty, kwa sababu mali ilikuwa tayari ipo kwenye umiliki wa Kelvin Kijili ambaye alikuwa ameshaanza kufanya reactions za kuondoa mguuni mwake. Lakini ukitazama Shadrack Boka alishaukosa mpira na kunyanyua mguu wake juu. Obvious, kwenye sheria ya foul, mguu wa opponent wako ukivuka juu ya kiuno chako ni penalty obvious. Kwa mimi kwangu nilikuwa naona ni mkwaju wa penalty ambao Simba wangeweza kupata katika huo mchezo. Hao ni baadhi ya matukio ambayo nimeyatazama kwenye mchezo wa dabi Simba dhidi ya kikosi cha Young Africans, Yanga 1 Simba Sports Club 0. Nitakuacheje? Nitakuacha na ubaya ubwela. Msikilize huyu mwana ambaye anakuambia maana halisi ya neno ubaya ubwela. Ubaya umerudi, una maana gani? Msikilize, alafu mimi naitwa Golden Boy. Hii ni Wananchi TV ambayo imekuletea data hizo ambazo zimehusisha mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans.
Katika gayagaya ama kirago cha miaa cha Waswahili kumezuka neno katika jamii yetu. Neno lile linasema ubaya ubwela. Sasa ubwela ni neno la Kizaramo, si kusema kwamba ni Kiswahili, lakini ni neno la Kizaramo ambalo linamaanisha umerudi. Ukisikia ubaya ubwela, maana kwamba ubaya umerudi. Na utakumbuka ndugu Mswahili, zamani Waswahili walikuwa wanasema baba kabwela. Baba kabwela maana kwamba baba amerudi kutoka katika kuhemea, kutoka katika mihangaiko. Najua zamani mpaka baba arudi ndio watu wale. Sasa mtu akiwa na kipato kisichokizi haja anaitwa kabwela siku za sasa, lakini imetoka kwenye neno la Kizaramo lile lile Baba Kabwela, watoto wanaambizana baba Kabwela, maana kwamba baba amerudi. Baba amerudi ndio baba Kabwela. Lakini sasa hivi ukisema makabwela, makabwela pia ni watu wasina kipato cha haja, maskini fukarafuke, maskini wasina sinani. Sasa hayo nilikuwa sitaki kusema, niliokuwa nataka niseme ni neno hili ubaya ubwela, maana kwamba ubaya umerudi. Wabadu wakadabahu fakir. Langu jina ni Joram Nkumbi, na huku nikiweseka kiwendo wazimu.